Katika mwendelezo wa uchunguzi wa kifo cha mwanaharakati kutokea kule nchini Marekani, ndugu Charlie Kirk, kuna video ambayo imeachiwa ya mhusika ambaye anahisiwa kufanya shambulio hilo, kama ambavyo unapata kuishuhudia ya kwamba baada ya kutekeleza jambo hili, huyu jamaa alikuwa juu ya jengo ama ghorofa ambayo liko upande wa pili na tukio lilipokawa linatokea, yaani alipokawa amekaa Charlie Kirk alipanda kwenye hili jengo kisha akashambulia na akaweza kuruka kama unavyoweza kuona hapo, akatoweka, akakimbia hivi, akasogea mpaka kwenye haya magari na mdogo mdogo anaanza kwenda kujificha na kupoteza ushahidi ya kwamba hataki kuweza kutambulika. Mpaka hivi sasa kuna picha za FBI mbili zimeweza kuachiwa za mhusika huyu wakihitaji kuweza kumuona, ijapokuwa kwa hivi sasa taarifa zinaeleza kuwa huenda asiwe mhusika sahihi wa kutokana na vigezo ambavyo vimetolewa. Wanasema kuwa mtu ambaye alikuwa ameshambulia kuna nguo ambazo alikuwa amevaa maalum kwa ajili ya tukio hili, lakini kwa hiki ambacho kimetokea, wanaeleza labda wakawa wamekosea, asiwe yeye yule ambaye anahisiwa, kwa sababu huyu alikuwa amevaa nguo nyeusi, lakini alikuwa na begi kwa ajili ya kukamilisha mashambulizi ambayo pia alifanikisha jambo hilo. Lakini kingine, yule ambaye ameonekana katika pictures ambazo zimeachiwa na FBI hakuwa anafanana na huyu hata kidogo. Yaani vigezo ambavyo wamevitoa vya FBI havimpi nguvu huyu ambaye analuka katika hili jengo hata kidogo, jambo ambalo linabakiza maswali makubwa michoni mwa watu. Kama ulikuwa hujui, Charlie Kirk alikuwa mtu ambaye ni wa karibu sana na rais wa Marekani Donald Trump, na alikuwa ni activist ambaye anapinga sana na migogoro ambayo ipo Mashariki ya Kati, ijapokuwa alikuwa amesimama katika upande wa Israeli na akaeleza kuwa Wapalestina labda wanatumika kama ngao ya watu kujilinda na risasi. Kwa hiyo alikuwa amebariki swala la watu kuuliwa kule Palestina kwa sababu wanatengeneza mashambulizi na wanaongeza mgogoro kila itwapo leo. Watu wengi wamefurahia, lakini dunia imehuzunika kwa kiwango kikubwa sana kuliko kawaida.